Mimi kwa jina naitwa Clementine Ilonga Fiso, kwa jina la utani naitwa Master, mkulima wa shayiri. Nimeanza kulima shayiri mwaka wa 2010 na wakati nimeanza kulima shayiri na situmii mbolea yoyote, natumia kilimo tu cha kawaida, na wakati huo mavuno yanakuwa ya chini kuanzia gunia 5, 7, 6, ukibahatika hadi 10 kwenye maeneo ambayo yana rutuba. Lakini kuanzia mwaka 2007 tulianza kutumia mbolea ya Yara kwa kupandia Yara Siro. Mavuno yalibadilika, yalipanda kuanzia gunia 10 mpaka 15 kwa maeneo ambayo ni mazuri. Lakini kwa vile hali ya hewa mwaka jana ilichangia, mavuno yalienda chini kwa sababu ya ukame. Lakini wastani ulikuwa sio mbaya, ni kuanzia gunia 10 kwenda juu baada ya kufanya average ya mashamba yote. Lakini mwaka huu tunavyoona hali ya hewa ni nzuri na mavuno ni mazuri, tunaweza tukavuna kuanzia gunia 15 na kuendelea. Na kwa kukuzia shayiri nimetumia mbolea ya kukuzia Yara Siro Booster. Kwa hiyo mnavyoona hapa hali ni nzuri, sio mbaya, inapendeza, na wakulima karibia wengi wameshaanza kupata matumaini na mbolea aina ya Yara kwa kupandia na hii ya kukuzia Yara Siro Booster. Mimi baada ya kuvuna kuona labda kuna mavuno ya ziada, nitafanya mambo makubwa. Nitapanua kwanza kilimo, kwa sababu mimi ni mkulima, sijasoma, na hii ni kazi yangu ambayo inanipa mimi kipato. Nitapanua kilimo, nitajenga nyumba nzuri ya kuishi watoto, nitajenga labda magodauni kwa ajili ya kuhifadhia mazao mengine tofauti na shayiri, au kuhifadhia shayiri wakati wa mavuno.